Kiwanda cha muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania ni moja kati ya vitu ambavyo vinakuwa kwa kasi sana, lakini drama za hiki kiwanda huwa haziishi, ila ni moja kati ya vitu ambavyo vinaongeza nguvu zaidi mara baada ya ushindani kuongezeka kupita kawaida. Kwa watu ambao tunachukulia hiki kitu positively, tunasema ushindani unaongezeka kupita kawaida, lakini kwa wengine wanadhani ni beef zinazidi kukua. Unajua, hivi karibuni kumekuwa na utofauti ama kumekuwa na sintofahamu ya pande mbili tatu hivi tofauti za kipindi cha muziki wa Bongo Flava, lakini watu wengi wamechukulia hivyo, na of course competition imezidi kuwa kubwa kupita kawaida. Hivi karibuni tumeona wasanii wengi sana wamekuwa wakijiita majina ya wanyama. Alianza watu wengi nyuma huko, lakini baadaye imekuja kuchanganya zaidi baada ya Simba, Tembo, Chui. Sasa leo tena ameibuka Rayvanny na kumjibu Harmonize mara baada ya Harmonize kujiita Bakhresa, yeye amekuja akajiita Bill Gates. Sasa unajua ni nini Harmonize amekuja kumjibu Rayvanny? Hapo ndo tutakapokuja kucheka na kufurahi kwamba imekuwa bonge moja la drama, lakini bado muziki wetu umezidi kwenda. Kwa nini kila mara aanze Harmonize alafu Rayvanny afuate? Rayvanny kwa nini ameamua kujiita hivi? Na je, kwa nini Harmonize ameamua kumjibu kwa vitendo kabisa Rayvanny tofauti na matarajio yake? Ungana nami sambamba katika hii video fupi kabisa nikikujuza jambo ambalo Harmonize kaamua kumjibu Rayvanny, lakini pia naamini hujambo na unaendelea vema popote pale ulipo. Karibu katika ulimwengu wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Jambo la msingi, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kwa kubonyeza alama ya kengele itakayokujia ili uweze kupata video zetu punde tu zitakapowekwa hewani. Hatua TV ni watu ambao tunajaribu kukusogezea jirani matukio yote yale ambayo huwa yanajitokeza duniani. Anyway, kwanza kabisa picha linaanza nyuma kidogo mara baada ya Diamond Platnumz kuingia katika mzozo mkubwa sana wa jina la Simba ambalo Mr. Blue Babylon Boy Baisa alikuwa akilitumia, lakini hilo hilo pia lilikuwa linatumiwa na mkongwe mfalme wa rhymes tangu 2004 mpaka sasa, taji hilo akiwa nalo, moja kati ya wanafalsafa wazito kabisa nchini Tanzania, miongoni mwa rappers na wana hip hop, waandishi Rastafari Selassie, Bwana Afande Sele, ambaye naye amekuwa akilitumia kwa kipindi kirefu. Huyu ni moja kati ya watu ambao walianza nao mapema kwa hapa Tanzania, tukiachilia nje ambako Snoop Dogg yeye alikuwa anajiita pia The Big Lion, lakini huku tukaja na Afande Sele, baadaye Mr. Blue, then akaja Diamond Platnumz ambaye sasa ni kama imeshakuwa official, he is Simba. Baada ya Harmonize kuondoka Konde Music Worldwide, yeye alijiita Tembo. Tembo, Jeshi, Konde Boy, yote akawa ni majina ya Harmonize ambayo yalikuwa anamtambulisha vema kabisa nje ya viunga vya Wasafi ama nje ya viunga vya WCB. Siku zimezidi kwenda huku Diamond Platnumz muda mrefu akijiita Chibu De, Chibu Dangote, yaani yeye akijiita moja kati ya matajiri wakubwa kabisa Afrika, amba anamaanisha Dangote. Hii ilikuwa moja kati ya vitu vya kujinasibu na jina lake Nasib Abdul, kwamba mkwanja alionao, pesa alionao, lakini fame alionayo, utajiri wa watu alionao ni kama Aliko Dangote, huyu tajiri namba 1 kwa Afrika, raia wa Nigeria huyu. Siku zilivyozidi kwenda, juzi kati hapa Harmonize akitangaza juu ya kuachia nyimbo yake mpya tarehe 4 ya mwezi wa tatu, ambayo inakuwa ni usiku mmoja kabla ya kilele cha Afro East Carnival. Alitangaza naye kwamba yeye atakuwa anajiita Bakhresa kuanzia hapo, na hii ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo wengi tulihisi huenda hilo ya jina linaweza kawa ni jina la nyimbo inayokuja. Sasa leo Rayvanny na yeye bwana ameamua kujipa jina na kujiita Bill Gates. Kwanza kabisa ameshare moja kati ya videos ambazo alikuwa ni mapokezi makubwa kabisa kule jijini Mbeya ambako walienda kwa ajili ya kumpokea mwana mama, hapa tunamaanisha bwana.
Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson, ambako baada ya kwenda kumpokea alisema yeye rasmi atajiita Bill Gates. Ngoja nikutafutie ujumbe wa Rayvanny ambao aliuweka katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika maneno hayo, lakini usisahau kwamba kipindi ambacho Harmonize ameanza kujiita tembo, Rayvanny akajiita chui, na alisema Mbeya Mbeya ni moja kati ya vitu ambavyo alivipost, afu baadaye akaziweka picha zinazomuonyesha yeye akiwa na wana Mbeya, namna ambavyo wamempokea, na akaandika niite Bill Gates. Yes, ni video ambayo ilienda sana na kutembea kupita kawaida, huku naye akiwashukuru wana Mbeya, alafu akaandika next level music, lakini pia akasema yo King Papi Maluma, you have to come and see your people one day, akimaanisha kwamba Maluma aje kuona watu ambao walikuwa wanaita na kulitamka jina la Maluma, huku pia akasema anaitwa Chui au mwite Bill Gates. Bill Gates tunajua ni moja kati ya matajiri ambao wamesumbua sana katika takwimu za watu wenye pesa na utajiri duniani kwa ujumla. So hii ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vikubwa sana, na amesema moja kati ya comment na post pia ambazo aliziweka alisema meet my artist Mac Voice TZ, anasema usikate tamaa katika maisha kwa maana hujui saa wala sekunde ya mafanikio yako. Ni muda mfupi sana umetoka, ila mapokezi ni makubwa mno. Sio namba za mauzo ya nyimbo, sio nyimbo kulia mtaani sana, hapana, lakini ona mapokezi ya watu wako kwenye show. Hapa akawa amemtag bwana Mac Voice akasema asanteni sana wadau na mashabiki wa Next Level Music, asanteni sana mama yetu Mheshimiwa Spika na mbunge wa Mbeya mjini Tulia Ackson, tunakupenda sana. Mungu azidi kukuongoza katika njia ya mafanikio yako, talented boy Mac Voice. Asema semeni nyie sasa Mac Voice aje sehemu gani kukiwasha. So hii ikiwa ni moja kati ya vitu ambavyo inaonyesha Rayvanny amekuwa Rayvanny akiwa anampromo msanii wake ambaye tunafahamu kabisa ni Mac Voice. Sasa Harmonize Konde Boy katumia busara moja kubwa sana katika kumjibu bwana Rayvanny. Moja ya vitu ambavyo amevifanya ni kutoenda direct na post yake. Kwanza kabisa akaonyesha kwamba yeye yuko busy na Afro East kwa sasa. Kwanza alishare baadhi ya wasanii ambao tayari wamesha confirm, akiwemo kina Gigy Money na wasanii kibao, Lord Music na wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine walikubali kusign katika show hiyo. Lakini pia akaandika zimesalia siku 4 tu show ifanyike. Yes, ilikuwa ni moja ya post ambayo aliweka akasema 4 days remain, let's go and drop it. Lakini pia akaja akawa inform mashabiki zake juu ya kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kinaendelea. Akasema tulitamani sana kuimba nanyi siku 3, ila kutokana na sababu zilizo nje uwezo wetu tumeridhia kupitisha siku ya Alhamisi, kuacha shughuli za kielimu ziendelee. So yes, let's go Friday and Saturday, Afro East Tabata shule. Kwamba moja kati ya vitu ambavyo walitamani vifanyike ilikuwa ni kufanya hilo tamasha ndani ya siku 3, kwamba Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi. Lakini kutokana na shughuli za kielimu ambazo zinaendelea pale Tabata shule, kwa sababu uwanja utafanyika katika shule ya msingi Tabata, akasema tumeona tufanye katika siku 2, yani Ijumaa pamoja na Jumamosi. So Harmonize ameonekana kabisa kutoipa airtime ile post ya Rayvanny ambayo imekuwa ikisambaa katika mitandao ya kijamii, huku yeye akijiita Bill Gates mara baada ya Harmonize kujiita Bakhresa. So hii ni moja kati ya busara kubwa sana ambazo watu wamedondoka kwenye comments. Harmonize huko mtu anajiita Bill Gates na stuff kama hizo, ili mradi kumtoa kwenye ile leli ili azungumzie hilo swala, lakini bado amestick kwenye plan na amekuwa akiendelea kupromo show yake ambayo kwa namna moja ama nyingine inaenda kuwa bonge moja la show tarehe 5 mwezi wa 3. Tukutane Tabata shule, na nami nahakikisha kila tukio litakalojili hapo basi nitahakikisha unalipata na unalifahamu kabisa. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa Ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa, usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki, lakini pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini, kisha kugusa alama ya kengele itakayokujia. Lakini pia kucomment ni jambo huru kabisa, sehemu ya comment ni uwanja wako wa kujidai. Hii ni Hatua TV with you everywhere.